Gani mbaya tuingie ndani.
Makazi ya polisi wanaohudumu kwenye kituo cha Mbita, Homa Bay. Maafisa ambao wana jukumu zito la kuhakikisha kuwa kuna usalama wa wananchi, kando na kulinda mali yao na kuhakikisha kuna amani na utulivu. Lakini Nipashe ilitambua kuwa wanaishi katika mazingira ya kutamausha. Mwanzo nyumba zao ni za mabati, wakati wa jua kali ndani hamkaliki kutokana na joto.
Maofisa wachache wanaishi na familia, wengine hakuna, kwa sababu kulingana na mazingira vile yalivyo hapa, pia kukaa na familia pia ni ngumu, lakini wachache wanaishi na familia zao hapa.
Maafisa tuliozungumza nao na kuwabana kwa sababu zilizo wazi walisimulia namna maji ni tatizo. Tunavyojua namna maji yalivyo muhimu katika maisha ya binadamu awaye yote, kuadimika kwa bidhaa hii kunafanya maisha ya maafisa 32 wa polisi wanaohudumu hapa kuwa magumu.
Maji ya kukunywa hata kupata ni ngumu. Alafu hizi manyumba sasa zimeoza kabisa, zinaanguka. Saa zingine ukiwa unalala mchanga na kumwagikia, najaribu kurekebisha wenyewe, lakini ni ngumu kwa sababu imekuliwa na mchwa.
Wanalazimika kuwategemea wasamaria wema au wauza maji yanayotoka Ziwa Victoria, maji ambayo hata hayajatiwa dawa ya kuyafanya kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Nguvu za umeme hamna licha ya milingoti ya nguvu hizi kupitia karibu, na hivyo maafisa hawa hawafurahii uzuri unaoambatana nguvu hizi kama mwangaza au hata moto wa kupiga nguo zao pasi.
Ukitaka kupiga nguo pasi itabidi sasa ung'ang'ane na makaa, na saa zingine hata makaa kuwaka ni ngumu. So unang'ang'ana usikuwe mchafu, ujaribu kuosha nini. Ukiosha ile maji ya lake unaosha naye at least unatosha kupiga pasi.
Mahali pa kwenda haja pia ni tatizo. Maliwato ya kuogea pia ni changamoto, hadi maafisa hawa hulazimika kuoga majira ya usiku, giza liwasaidie kuficha uchi wao. Ni tatizo ambalo wasimamizi hapa wanalifahamu vyema, lakini ni zaidi ya uwezo wao.
We have 32 officers who are staying those dilapidated houses, and this include all departments within the police, that is CID, regular police, and the traffic. So all of them stay there. So that's why we need houses for these officers.
Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo hivi majuzi kwenye mahojiano na runinga Citizen alikiri kuwa ukosefu wa makazi bora ni changamoto kubwa inayokumba idara ya polisi, lakini akafafanua kuwa serikali imejitolea kushughulikia tatizo hili kote nchini.
So this year there is a budget provision to be able to roll out 20,000 housing units all over the country, plus another 5,000 housing units for the Kenya Prison Service.
Kimaiyo amesema mageuzi ambayo yanaendelea kufanyika katika idara ya polisi yanalenga kufanya tatizo hili kuwa historia. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.